Rais William Ruto hii leo ameongoza hafla ya kufuzu kwa makurutu wa idara ya polisi NPS katika taasisi ya mafunzo ya polisi ya Kiganjo, kaunti ya Nyeri, ambapo zaidi ya makurutu 2800 wamefuzu. Sherehe hiyo inayoashiria mwisho wa miezi 9 ya mafunzo ni moja kati ya hafla zingine mbili ambazo Rais Ruto anatazamiwa kuongoza wiki hii. Gloria Musimbi na mengi zaidi.
Zaidi ya makurutu wa polisi 2800 wa huduma ya kitaifa ya polisi NPS nchini leo wamehitimu mafunzo ya miezi 9 katika taasisi ya mafunzo ya polisi Kiganjo. Mwanariadha wa mita 100 mwenye kasi barani Afrika Ferdinand Omanyala alikuwa miongoni mwa makurutu waliofuzu. Akizungumza kwenye mahafali hayo, Rais Ruto aliwahakikishia maafisa wa polisi uungaji mkono wa serikali katika kuwapa sare zinazohitajika na kuongeza kuwa waajiriwa hao watapata ufadhili wa kununua sare zao.
You will now proudly wear the uniform which confers upon you a duty to always dignify it as a badge of honor and symbol of your identity as patriotic, selfless servants, protectors, and trusted emblem of authority. In this uniform, you will be called upon at all times to be conscious of the immense power and privilege you have and to be mindful of your corresponding obligation to exercise it conscientiously and responsibly.
Rais Ruto alisema zaidi ya kwamba polisi hao watapewa makazi salama kama sehemu ya mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu.
In connection with the welfare and conditions of service, we have prioritized the provision of spacious, comfortable, safe, secure, and affordable housing for police officers in our affordable housing plan. This will go a long way in delivering our pledge to address the housing shortage facing members of the police service. And I want to ask the leadership of our disciplined forces, from the army through the police, all the way to our prison officers, to be in consultation with the Ministry for Housing so that we can fast track and prioritize the delivery of housing for our men in uniform as a mechanism of ensuring that they can become much more effective and much more efficient by ensuring that their children and their families are properly catered for in decent, affordable housing.
Rais Ruto akiwapongeza waajiriwa wapya kwa ufanisi wao alitamka baraka juu yao akiwatakia heri wanapoanza ukurasa mpya wa maisha yao.
Serve all professionally and selflessly with honor, respect and dignity, without hesitation, fear or discrimination, and in keeping with your motto, utumishi kwa wote.
Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome na Waziri wa Usalama Kithure Kindiki pia walihudhuria hafla hiyo ambapo waliwapongeza makurutu hao wa polisi na kuwataka kujituma ili kukabiliana na changamoto zinazoathiri usalama wa taifa.
And commit ourselves to do our best to continue dealing with the challenges that we continue to face in our national security. And we assure you, as the vision carrier of our national security, we, all of us, officers, institutions in this sector, will work harmoniously and in synergy to ensure we support you to realize peace, security, and tranquility in our country, on the basis of which our economy will grow.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.